TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Michikoshi olo.
Kweshiolo.
Yeah. Ile ngoma yako umeshirikisha wasanii wawili. Kuna Big Sadi na kuna J Dala. So uliwaza nini zaidi sana hadi kuwatafuta wasanii na mliongeaje? So na makubaliano yule yalikuwa aje hadi mkapiga collab? Maana kupata Big Sadi ni vigumu sana kama wanavyosema watu kwamba kupiga na Big Sadi ni kitu kigumu sana. Kaka, sasa wewe umempataje Big Sadi?
Kweli ilikuwa vigumu sana, ilikuwa vigumu sana tena sana tu. Imenichukua muda mwingi sana kumpata. Unaona, imenichukua kiasi kwamba mimi mwenyewe da kweli kupambana kupo. Kwa hiyo nipambana sana, ni focus sana ili mradi kumpata, nimpata madm, nimpata wapi, nimpata wapi. Nise bro akanielewa, akanisikiliza. Mwishowe tukafanza kapiga sadi kabisa. Tukamalizana, nikapata meneja yake, nikafanya vyote, nikatimiza kila kitu.
Tukisikia kwamba eti ngoma yenu mmeimba watu watatu, lakini kwenye cover mnaonekana wawili, wewe na J Dala, lakini kwenye pale kwenye title unasema eti Rino feat J Dala and Big Sadi.
Yeah.
So sasa imekuwaje hadi yaani Big Sadi kuonekana kwenye cover? Sasa imetokana na nini?
Ile imetokana na mimi mwenyewe ambao nipenda. Yeah, mimi mwenyewe ndio nipenda, naona nifanye kitu kama kile. Kweli alinitumia picha, lakini nikamwambia hapana, usionekane. Kwa sababu yeye kweli alifanza. Najua nimemalizana naye kila kitu. Lakini kuna vitu ambavyo vifanza mradi asikuwepo kwenye cover. Yeye mwenyewe tuseme mimi mwenyewe nilipenda na tena yeye akafurahia kufanya kitu kama
Unaposikia watu wanasema kwamba eti hii ngoma imeenda viral sana, tuseme ngoma yenu imeenda vizuri sana, lakini bonge la ngoma sana, yaani bonge moja la matata. Na kuna wale ambao watu wanasema kwamba eti wasanii wetu sisi kama vile wa Africa ni so wasanii wetu wa Kibembe wanafanya kutoa hit moja, kutoa hit ya pili ni vigumu sana. Yaani wanabahatisha, yani wanaimba kwa kubahatisha, akibahatisha ngoma moja, piga ngoma ya pili, so hiyo inatokana na nini?
hiyo. Hiyo inatokana na wao wenyewe ambao wanavyoona hivyo. Unaona? Wao wenyewe ndio wanavyoona hivyo, lakini sisi tunafanya kazi kulingana na jinsi, kulingana na kazi ambazo zinakuwepo. Hauwezi ukatoa kazi na wakati unajua kwamba kazi nyingine kingali inatembea. Kwa hiyo unapaswa ipe muda kidogo, mradi yale mafanikio yako.
Ya, na wanasema kwamba eti kazi zenu hazitrend, kazi zenu hazitrend, so hazikitrend, yani haziendi viral, so ikienda moja ya pili na buma, ya tatu na buma, so inatokana na nini? Na promotion au
Hiyo inaweza ikawa promotion, ikawa kitu chochote kile ambacho kinasababisha. Ila sisi tunafanya kazi ili mradi ziende. Hatufanyi kazi ili mradi ziishie chini, hapana. Unaona? Tunapenda ziende na zitembee sana, lakini kwa sababu ule uwezo ambao wa kuziendesha ili mradi tufike mbali hatujao, ndio maana. Kwa hiyo tunafanya kazi ili mradi ziende. Yeah.
nafanya kazi ni mradi ziende, lakini unaposikia unapiga ngoma yako ina buma, so haiangaliwi, watu wanasema kwamba wewe wanaiponda ni fake, yani mbovu, sijui nini. So kwenye moyo wako wewe Rino, kama Rino unajisikiaje?
Hizo zote ni changamoto za kazi. Sema kuachia kazi afu unaona comment ambazo zisizokuwa nzuri hazifurahishi. Kweli mashabiki wana mambo mengi sana. Nasikia wanaongea kila wanachojisikia.
Lakini kwenye ile ngoma mmeimba watu watatu, aliyeua zaidi anasema ah, wewe umeimba mu, lakini sio tena aliyeua kabisa ni nani pale kati ya wewe Big Sadi na brother J Dala?
Mimi siwezi nikasema eti mimi nimeua au mtu. Naweza nikasema tu tumeimba.
Ila wakikwambia tu umekanyagwa mule bro,
Nikiambia hizo zote ni comment, ni kawaida.
kawaida
Sio kila siku wewe uweze, unasikia.
lazima umfeli kwanza.
Ipo siku ya.
Oh, sasa
Lakini na imani kazi iko sawa, kazi iko sawa.
kazi iko sawa.
Kila mtu anajua alitembea vizuri.
Na kwa nini so wewe ndo mwenye ngoma, lakini kwa nini nani so J Dala ndo ameanza kwenye verse ya kwanza? Oh, inatokana na nini?
Okay. Hiyo inatokana na kulingana na mimi mwenyewe tena. Najua huu ni muziki. So kila saa ujipendelee au kupenda wewe kuwa kwanza kwenye kuimba. Hati japo kila mtu ameandika kivyake.
Aliandika hii ngoma kwanza, tuseme kwanza aliandika ni nani?
Sababu zote ni wasanii, siwezi nikamwandikia. Mimi nimempa idea, ni kazi yangu. Nimempa idea bro, kuna kazi ambayo napenda tufanye. Unaona? Nikampa na yeye akafanza. Ndio. Unaona?
Akaanza pale eti Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
Ule ni nani aliimba pale? So Mungu amefanya.
Ni mimi wewe.
Umeua pale bro. So na kwa nini ulifikiria kufanya na Jaidala na wasanii wako wengi, kuna wakina Fighter, wasanii wengi sana Marekani, hadi ukaenda kuchukua msanii wa Malawi? So yani uliwaza nini zaidi sana hadi uamue hilo?
Unajua kila mtu ana malengo yake. Nasikia. Sio kutegemea kwa sababu uko hapa ndo uonekane hapa tu. Hapana. Inabidi utoke, inabidi uangalie mbali.
Yani Malawi sijui wapi.
Unaona? Ya, napenda wapi, napenda wapi. Ni mradi hata siku nikiingia pale nionekane na mimi najulikana.
Lakini wanasema kwamba eti Rino ni msanii ambaye anakuja kwa mwaka, yani kwa baada ya miaka 3 ngoma moja. Sasa kwa Rino inatokana na nini?
Hivyo na imani imetokana na mambo fulani fulani. Ndio maana nilikuwa kimya. Ila na imani siku hizi utanichoka.
Okay. Sema Rino kama Rino, so tuseme chumba brother.
Chumba naye kabisa.
Chumba unaye.
Nishapata toto baby.
Chapata toto baby.
Nishapata toto baby.
Kwa sasa hivi una mahusiano, yani mahusiano yako yana miaka mingapi? Kwa sababu nakwambia kitu mahusiano yakidumu sana mwisho like yanakuisha kwa vurugu. Wewe kama Rino, so unasemaje kuhusu hilo?
Mie kwanza kwenye miaka ambayo tulishafanya na bibi yangu ni miaka 2. Ya, miaka 2 tunaye.
Mtoto 2000.
Ya, mtoto 2000, mtoto fulani hivi mwenye shepu lake.
Fulani fulani.
Shepu lake fulani hivi.
Sasa kwenye interview ya leo tuliongea na wewe Rino, ukasema eti kuna watoto 2000, so ni washamba sana.
Unajua
Sasa hiyo umetokana na nini wakati tena umependa 2000 tena?
hakuna jinsi. Ex wangu aliniomba turudiane.
Ex kakoma mrudiane.
Yeah.
Ai, man. Ex arudiwi brother.
Ex arudiwe.
Hapo umetupiga hapo.
Ex anarudiwa. Nyinyi ndio mnaelewa vibaya.
Eh?
Yeah, ex anarudiwa.
Mbona nasema eti ex ni trash?
Hapana. Ex anarudiwa.
Trash kisha tutapa cha kwa mtrash kwanza kwa kule tena.
Hapana, msiwaze hivyo. Unajua ule ni mtu ambaye mlishafanya vingi sana. Unaona? Anaweza akawa yeye ndo amekukosea, anaweza akawa wewe ndo umemkosea.
Ni hapa hapa hivi Wisconsin. Au?
No. So hapa hapa Wisconsin.
Wa wapi brother? Tokea kwanza safari ni wa wapi?
Yeah, mistake.
Ex mpenzi anaisha Texas. So
Yeah, so ex mpenzi usimuite ex.
wana wasema ex amekurudia. So ulikuwa ushamuita, umemuita ex amekurudia.
Muite mpenzi. Amenirudia.
So yani hapo amekuwa ex mpenzi.
Amekuwa ex mpenzi tena. Au usichanganye mambo, aishakuwa mpenzi.
Yeah.
Unajua tuivurugana mambo kidogo kidogo, haingebidi sisi kuachana kabisa.
Na ukasema kwamba eti vitoto 2000 vinazingua sana ya shamba sana, na wakati ex wako alikuwa mtoto 2000.
Alikuwa mtoto elfu.
So ulifanyaje hadi like yani hiyo ngoma yako ukaona yani hiyo verse yani umefiliji sana hadi ukatoa hiyo verse ya ulikuwa unamwimbia ex wako,
Hapana.
eti Mungu anakuona sasa.
Hiyo nyimbo ilikuwa special.
Umeniumiza sana, Mungu anakuona.
Sikia, hiyo nyimbo ilikuwa special kwa sababu ya mke wangu ambao nilikuwa naye zamani, ex wife, ex mke ya huyo ndo alikuwa mtu ambaye aliniumiza sana.
Akaolewa. Akaolewa. Hakuna ex wengi bro. Sasa kuna ex wangapi? Hadi unako kama mwambia ex Mungu anakuona kabisa.
Mungu anamuona kabisa. Aliniumiza sana.
Na basi akisema tena kiturudiane kama wewe ex wako wa Texas unarudia.
Ah, huyo hapana, siwezi nikarudia. Ijapo iko na mtoto wangu lakini
Ah, bora sio umemrudia.
ya huyu nimemrudia kwa sababu nilimpenda na yeye ananipenda na ananiheshimu. Yeye hakuweza kuniheshimu mpaka afikia hatua namwambia Mungu anamuona. Ni wapi kwepo tu au ele ntote ele michiko chiolo.
Abi kwa poto, abe ele michi kwa shiolo.
Yeah,
Ah, sasa bwana uliumia sana brother.
aliniumiza sana.
Alikuwa kama kusema chapi kwa poto ule mtoto, yani hutaki hata kuona yani maisha yake, hutaki kuiona yani.
Yeah. Yeah, happy kwa huyo akufe kabisa.
Yaani afie huko yani. I say mapenzi yanauma brother.
Yeah, kweli anaumiza bro. Kitu ambacho nilichokutana nacho kwenye
Afi kama atakufa yule mbwa.
ni hivyo. Yeye akufe ule.
Unamuita mbwa au?
Manke zaidi ya mbwa. Ule ni mweu. Afu kifupi.
Ah, kuna watu wanasema kwamba eti mapenzi hata mkiachana mapenzi sio uadui. So watu wanapendana kama mlivyopendana na ndo mtaachana, ila mnabaki mnaongea. Mtu na ex wake, kwako ikoje?
Mimi kuongea nikishakuacha, kusema ukweli nikiacha. Eh?
Naweza nikawa naongea na wewe lakini sitapitisha dakika 2 sijakata simu.
Apesi wa do bro.
Ndio hivyo, sio adui.
Mkikutana sehemu unasalimiana vipi safi?
Yeah.
Au na wewe unafanyaga ex wako anapita huko anapita huko, pita kushoto pita kulia.
Vipi fresh? Ah, mimi siwezagi, lazima nimsalimie na nijichore.
Sasa lakini akianza kuna linawiri kama umbo ikianza kuja hivi
Unajua faida ya akijilingisha mimi napiga.
unaenda naye hadi brother utanii.
Yeah, mimi napita naye.
Rino kama Rino.
Mimi siwezi nikaficha kabisa. Napita naye kabisa. Tena fresh tu.
Yeah.
Tena namchanganya tena.
So tukiuliza Rino kama Rino, so kwa sasa hivi kwenye ngoma zako, kwenye list yako ya ngoma, naenda back to back au ndio hii kwanza iishi tena miaka miwili kuja nyingine?
Hapana, so mimi hapana. Huko nyingine ambayo itaitwa Shekenena. Suni tu. Yeah. Itaitwa Shekenena ya.
Ushakana na ono. Wala nani tena brother? Au peke yako?
Ah, hiyo maybe naweza nikapiga peke yangu, ila management ndio itaamua sasa, kwa sababu kila kitu nimeshamaliza pesa yangu zote, kila kitu nimeshamaliza. Sasa yeah, inaitwa Shekenena.
Shekenena. Sasa tazamaji Talent TV, yaani tutegemea kusubiri like Shekenena kwa hamu.
Alafu kuna nyingine ambayo tena itaachiwa, ambayo inaitwa hiyo nitapiga mimi mwenyewe na imani. Hiyo ni ya kwangu, ambayo niandayo samani sana kwa ajili ya mwanangu. No, ni kwa ajili ya mwanangu, ya mtoto wangu wa kike, ambao tabaki historia sana hata kikua azidi ya
Na baba amefanya kitu kikubwa sana. Ya muziki hauishi bro, like watu wanakufa lakini nyumba zikufi, hazifi.
ya ya make au anafarijika akisikia hivyo, ambayo inaitwa Mwanangu Kuwa Uyaone ya Ulimwengu.
So no, say, alikuwa alivyofanya mama yake, kufanya mama yake. Okay, tazamaji wa Talent TV, ndio rafiki yetu, so tumepiga mwingi na brother yetu hapa. Sasa neno moja kwa watazamaji wetu ili wapate kukufuatilia sana, ili utuambie channel yako inaitwaje?
Channel yangu ya YouTube, ukipenda kunifuatilia YouTube, andika World Music ndo yeah, nakuwa World Music kwa sababu ni kundi, ni kama media tuseme, yeah, kama vile Wasafi, yeah.
World Music, kwa nini siwe Rino?
Kwa hiyo
Unajiita World Music. Da, Marekani kuna makundi mengi ya muziki, lakini World Music kuna mtu mmoja Rino kama Rino, kama CEO.
yeah, ilikuwa watu wengi sana, mimi ndo CEO, mimi ndo kila kitu.
Lakini channel yako brother kwa sasa hivi ina miaka mingapi? Mitatu. Lakini subscribe bado ziko chini sana, inatokana na nini?
Channel yangu kweli inatokana kwa sababu nilikuwa nimetulia sana, nasikia yeah, nilikuwa nimetulia sana kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vikai sawa kwenye upande wangu, unaona.
Au promote. Umelala sana.
Sasa ndio maana nilikuwa kimya, ndio maana. Kwa hiyo kwa sasa naona wafadhali, nishakuwa sawa, nishajipanga, Mungu amenisaidia. Kwa hiyo ndio maana umeona imepanda, na nitafocus na nitazidi kupambana.
Yeah, tuende kwanza ile verse ambayo uliimba ile mule. So pale Mungu amekuona pale pengine sasa pale sasa verse yako ile.
Verse yangu. Ukweni nimeamini, shukurani ya punda matenge, alomfanya bini, minasema ni Mungu anibebe.
Nini? Yes.
Mi mwana wa njini, ameniacha na vyangu niweke, nisiwaze chini, niwaze juu na mimi nitoke, na nsije nkajitosa, nikakosa vyote kwa mamposa, nikazidi kujisogeza, nikapata bila kosa.
Yes. Kama mposa. Yes. Ah, brother, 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 brother. Wewe hapo umeua bro. So nilikuwa naangalia tu hapa ni sauti yako kweli au na nyewe ni wale ambao wakuimbia wanatoka kwenye video.
Ndio mimi. Yeah, siwezi nikafanya hivyo.
So kuna kesi sana ambazo like yani tuseme mikakasi ya like yani inatokea sana mtu mimi niimbe au utoke kwenye video.
Inatokea hiyo. Ah, ushamba huo, ushamba huo.
Inatokea kwa nini? Kwa nini inafanyiwa hivyo?
Washamba hao.
Hawezi kufanya hiyo.
Ya, siwezi nikafanya hivyo.
Wewe uimbe, mimi niimbe, utoke kwenye video.
Hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo. Hicho ni kitu ambacho sijui kama underground, sijui nisemeaje.
Ukistaff na mimi na staff. Na staff pamoja yani. Kila kitu pamoja yani.
Kwa sababu no.
Ukiumwa na mimi naumwa.
Ah, siwezi nikaishi hivyo.
Kwa hiyo so unaniimbia utaimba na kitu naumwa.
Siwezi nikaishi hivyo.
Hawezi kaishi hivyo.
Yeah, mimi ni mtu ambaye najielewa sana. Kwenye kazi zangu nafanya mimi mwenyewe, naandika mimi mwenyewe. Yeah.
Yes, sir, watazamaji wa Talent TV, uende kwenye channel ya World Music, subscribe pale, like. Angalia ngoma yake ambayo inaitwa Ele Mitika Shiolo. Yani ile Shiolo yani.
Shiolo. Shiolo.
Sababu yani.
Everybody. Nyama nite Rino.
Rino kama Rino. Wapi nakuita Rino kama Rino.
Nyama. Rika Marino.
Tuko bien ya jana furahisha ni yetu sote.
Pamoja sana, naomba mashabiki wangu mnisaidie nifike mbali.
Waje kwa wingi.
Mujae.
Ese pamoja sana brother.
Hii ni Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.